Bila matendo, no.
Kwingineko, aliyekuwa mbunge wa Nyali na mfanyabiashara Hezron Awiti ameonya kuhusu kuongezeka kwa visa vya uhalifu na uporaji katika maeneo ya Mombasa, akisema ukosefu wa ajira miongoni mwa vijana unachangia hali hiyo. Akizungumza na wanahabari, Awiti alisema visa hivyo vimekithiri mno katika eneo la Nyali, Kisauni, Mvita na hata Likoni. Awiti ameitaka serikali ya kaunti pamoja na serikali kuu kuchukua hatua za haraka kwa kuwapa vijana ajira na programu za kuwawezesha badala ya kutegemea operesheni za polisi pekee. Pia ameonya dhidi ya matumizi ya makundi ya vijana na magenge ya kisiasa, akisema hali hiyo inaweza kuhatarisha amani na usalama wa taifa.
In short, naomba serikali ya county, naomba national government. The society belong to county government. The society belong to the national government for care. Wananchi iko chini ya county government na wananchi iko chini ya serikali kuu. Na tukiona ishara kama hii, haimaanishi tunapinga serikali national government, serikali kuu ama county government, but tunawaelezea they are failing on their duty. They should not, should wake up, sio kupunish police ama administration security. Waangalie vijana wamepewa kitu ya kufanya. Hiyo ni message. Waangalie chanzo kama hii inafanywa kitendo kama hizi ni kwa sababu ni matizo ni nini? Sio kuwapiga vijana na bunduki. We feed them, we give them jobs. Let me those young people to be our friends. We talk to them, tujue kwamba matatizo ni nini. Hiyo ndio maana mimi naongea na nyinyi. Wajua wana media, msiseme kwamba Awiti ameanza siasa. Nimekaa kimya tu, lakini mimi ni mwanasiasa na mimi mwana biashara. Wakati wa election ikifika, tutaongea.
Na zaidi ya wakazi 200 ambao walio